Nyinyi obe mulayi ku bandu bosi. Eh? Yo ni gondo lilayi, ligondo lya bandu bosi. Bwana asifiwe. Ni nani awezaye kumwona? Haisemi ni wangapi wanaweza kumwona, ni nani awezaye kumwona? Kuna mtu mmoja tu ndiye amekutambua na akaona wewe ni mwema, na akawachana na wengine wote, akaona wewe ni mwema. Sasa inakuwaje wewe mtu mwema unakosa chai? Inakuwaje wewe mtu mwema hata chupi ya ndani huna? Sasa wewe ni mwema kwa nani? Kama aliyeona wewe ni mwema hamuendani naye pamoja, sasa utaendana na yupi mwingine? Kasoro ni wewe mke ambaye uko hapa. Mtu akikutambua na amekuoa vile mnaenda kuolewa leo, sio kwamba hawa wanaume walikosa kuona wanawake, waliwaona, lakini wakatambua nyinyi ndio wema kuwashinda wengine. Sasa lazima muheshimu mume wako kwa sababu alikutambua na akaona kitu ndani mwako ambacho hakuona kwa warembo wengine. Bwana asifiwe. Kwa hiyo unapomnyima mke wa mume wako haki, unampa nani? Biblia iko very straightforward. Na hii iko katika Wakorintho wa kwanza mlango wa 7, wakati ambapo watu walimwandikia Paulo waraka wakamwambia ni vizuri kila mwanamume amguze mwanamke. Paulo akasema haiwezekani. Kama ni hivyo basi kila mwanamume amjitafutie mwanamke wake mwenyewe awe mke wake. Bwana asifiwe. Na ndipo ndio jambo hili wanaume wamefanya. Hawa wanaume wako hapa wameona kuniegeri wa kumi wa kumedeka wapate wale ambao wakuzuia. Bwana asifiwe. Na Paulo anasema ni uzima harusi na umuzie hiyo. Basi munipe nafasi niseme maneno ya harusi. Nipe nafasi. Kusikia kwa Bible. Awe mpangeni. Bwana asifiwe. Kwa hivyo aliyekuona ni mwema wa wanawake ambao mko hapa ni mume wako. Si watu wote wanaona wewe ni mwema, wangekuwa. Lakini yule aliyekuchagua na wewe ukamfuata, hata wewe ulikubali ya kwamba wewe ni mwema, na ndipo ukaenda uende kumfanyia yale ambayo yanahitajika, ili naye asiangalie nje. Hata akiangalia nje anaona bado wewe ni mwema kuliko Na ndipo kitabu hiki nilipata mwenzangu akiwaambia mke mwema ni nani awezaye kumwona?
wote.
Na majibu yanasema kwamba maana kima chake chapita kima cha marijani. Kima chake kinapita kima cha marijani. Na Biblia inasemaje? Ukiwa mke mwema, moyo wa mumeo utakuamini. Unapomwambia kitu chochote, yeye hata sita atafanya, kwa sababu wewe ndio mtu wa pekee duniani ambaye uko na yeye anayekuamini. Kwa hiyo unapokuja kwa boma, ujue wewe si mke au mwanamke wa kwanza mbele ya bwana yako. Kuna mama yake aliyemlea, aliyemzaa, aliyemnyonya matiti. Kwa wewe ni mwanamke wa pili kwa bwana yako. Wa kwanza ni mama yake. Ujue nafasi yako, huendi kuchukua nafasi ya mama ya mume wako, unaenda kuchukua nafasi ya mke wake. Lakini kuna wale ambao wanapokuja kwa boma wanaanza kutenganisha mabwana zao na wamama wao. Na Biblia inakataa, inasema mume atawacha baba yake na mama yake, ataungana na mkewe. Inaposema hiyo, haisemi kwamba hawataongea na mama yake, na haisemi ati wewe utachukua nafasi ya mama yake. Na hapo ndipo mwanzo unaanza kuleta matatizo. Utakuwa umemkosea mumeo kama unaanza mzozo na mama yake. Utakosa kuwa mwema, utakuwa mbaya. Bwana asifiwe. Kwa hiyo inafaa uwe mwema, upatanishe mama na